E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na mapendekezo au maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli katika issue hii ambayo iliweza kutokea siku ya jana ya katika tamthilia ya Jua Kali Mimi Mars kuweza kutoka na nafasi yake kushikwa na Elizabeth Michael Lulu, au sio? Kwa hiyo kumekuwa na mijadala tofauti tofauti kwamba ni nani ambaye alikuwa akifit kwenye ule uhusika wa Maria. So kwa vile watu wengi wameshamzoea Mimi Mars, manake wakadai kwamba Mimi Mars kiukweli alikuwa anaupatia sana ule uhusika wa Maria, kisura fulani hivi cha upole lakini cha wizi, utapeli ndani yake. Lakini upande wa mwenzetu ambaye ni Lulu, wanadai kwamba bwana hayuko vizuri kushika ile nafasi ya Maria. Wanadai ni mwigizaji mzuri, ana vitu vyake special, lakini hawezi kukamata au akakava vile ambavyo alikuwa ni cover nafasi ile ya Maria kipindi yupo Mimi Mars, au sio? Kwa hiyo watu wanamappreciate Lulu kwamba ni mwigizaji mzuri, lakini ndio hivyo hawezi kushika ile nafasi vizuri. Sasa mtu mmoja akasema Lulu kwanza ni mke wa mtu, Mimi Mars alikuwa single. Nitakwambia kwa nini wanasema hivyo, kwamba kwenye ile nafasi ya Maria au husika wa Maria, Mimi Mars alikuwa na mahusiano na Quick Rocka. Unaona bwana. Sasa wanasema kwamba huyu Lulu hatakuwa akijiachia kama ambavyo Mimi Mars alikuwa akijiachia kwa Quick Rocka, kwa sababu Mimi Mars yupo single. Unapata vizuri? Lakini Lulu yeye ni mtu ameolewa na Majizo na yupo kwenye ndoa yake kabisa. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Lulu hawezi kujiachia kwa kaka Fure kwa kaka Frank, kwa sababu Quick Rocka anatumia mle jina la Frank. Kwa wanasema Lulu hawezi kujiachia kwa Fure kama ambavyo alikuwa akijiachia Mimi Mars kwa Frank, au sio? Hebu niambie wewe kwenye comment section unasemaje kuhusiana na mtu kama huyo ambaye anasema kwamba mahusiano au kuhusiana na Lulu kuwa kwenye ndoa na Mimi Mars kuwa single itafanya kidogo mabadiliko kuwepo kwenye ule uhusika. Maoni ya watu ni mengi kwa kweli, kila mmoja anazungumza lake, so najaribu tu kukuchambulia hiki na kile wanachokisema watu. Na hapa kiukweli, kama huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Maria kama ametoka basi mchezo umeisha woi. Akaja akasema kwamba despite the fact kwamba Lulu yupo vizuri, lakini kati ya sababu zilizonifanya nipende Jua Kali ni Maria. Anasema tunamtaka Maria wetu, kwa sababu kwamba hata mimi Maria ndo alinifanya nipende Jua Kali. Kwa sababu kwamba sasa hivi hatumuoni Mama Michael, anasema kwamba soon ata tuletea mabonge muuza vipodozi Kariakoo. Anasema yule wa stress za kuisha kausha damu kwamba Mama Michael ambaye ni Khadija Kopa, of course hajaonekana kwa kipindi kirefu, so wanasema kwamba soon ataletwa yule Mama Bonge muuza vipodozi Kariakoo. Yakaja akasema Ramata, wewe Elizabeth Michael ana vibe lake, kwa hiyo tamthilia itanoga tu kama kawaida, ila sasa chonde chonde usimbadilishe kaka Fule. Quick Rocka anasema utamweka nani nani sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba hao wanaocheza na wahusika mnaowabadilisha, anasema kwamba hawajui comfortable, ila hawamwambii ukweli. Kwamba anasema kwamba hata hao wanaocheza na wahusika mnaowabadilisha hawawi comfortable, okay, na hawawaambii ukweli. Kama mimi mtazamaji na bweka, je, anayecheza naye? Anasema we mdada Mimi Mars, usituletee utani bwana, tunaomba urudi kwenye nafasi yako. Anasema we Mimi Mars, wewe usituletee utani bwana, tunaomba urudi kwenye nafasi yako, uimalize. Anasema kwamba then uendelee na maisha zako, mbona umepona we Maria wewe. Anasema kwamba Serious kabisa huyu Lulu? Hapana bwana. Anasema msaidie Lamata, msaidie Lamata, rudi kwenye movie kama ni makubaliano ya pesa. Sisi watazamaji hata bukubuku tutakuchangia ulipwe. Anasema utulie kwenye nafasi yako jamani. Shida ni nini? Anasema kwamba hizo sababu zisizozuilika ni zipi? Mbona hamtutendei haki? Hapana, kwa kweli hii imezidi sasa, yani kiasi hiki hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Lamata ni unashindwa kuwalipa hao wanaondoka au? Mwingine pia akaja akasema kama nawaona huko location na mipango yao, wabongo wataongea ila watazoea bwana. Hatuko wazembe hivyo. Hii movie imeteka hisia za watu wengi. Mtu anaingoja Jumatano kwa hamu, yani anaiwaza kabisa, alafu anakuja mama huyu anatufanyia hivi. Hii sio sawa bwana. Tunaumia ni sisi mashabiki na hao wanaocheza na hao wahusika wa kubadilika badilika. Maana kwa staili hii Anko Lusajo anaweza pata shida kidogo tu akaletwa Mkojani au Lingo. Anasema Madam Lamata, kaa na uongozi wako vizuri, mfikirie vizuri haya mambo. Tutaandamana hapa Dar es Salaam mpaka Goba huko, na hili swala mnataka mpaka tumshirikishe mama yetu, au mnataka hili swala mpaka tumshirikishe mama yetu? Anasema huku na sisi wengine starehe zetu ni hizi, hivi vitu jamani. Kwa sababu kwamba very soon atatoka profesa na atakuja Kingwendu. Lamata, be careful. Kwa sababu kwamba Lamata, fanya umalize hii tamthilia, unaharibu kila kitu. Kwa sababu kwamba badilisha watazamaji, mweke wapya. Kwa sababu kwamba Lulu yuko vizuri, lakini Maria na Mimi Mars tu. Kwamba Maria ni Mimi Mars tu jamani. Huya Maria hata hatumtaki hata kidogo. Tunamtaka Maria wetu original ndani ya nyumba, hatutaki kabisa.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.